Harakisha.
Oye, angalia, toa gari nyuma wewe nipite bana.
Eti nini? Tangu lini Mkristo anaongolesha Muislamu hivyo? Eh? Hebu rudisha gari yako nyuma bana, nataka kupita mimi. Bibi yangu amezidiwa hapa.
Wewe Muislamu, nimekwambia rejesha gari yako nyuma, bosi wangu anaumwa. Si urejeshe? Eh?
Mimba ya mke wangu bado dakika 10 peke yake. Sina muda wa kupoteza hapa.
Wewe unasema mke wako kumebakia dakika 10 peke yake.
Rudisha gari yako nyuma.
Mke wa bosi wangu amebakisha dakika 3 tu. Rejesha gari yako nyuma, bosi wangu.
Nafa! Nakufa! Nakufa mimi wanangu! Nakufa! Assalamu alaikum.
Poa.
Subhanallah, kaka. Mimi nakusalimia salamu alaikum, wewe wananiambia poa.
Sijali kwa hilo, kwa sababu bado salamu zenu sijazishika vizuri, but usijali kwa hilo.
Oh, nataka kuniambia wewe ni Mkristo?
Bila shaka, naitwa Noah.
Ah, samahani, sikujua. Nilikuwa naomba kupigwa picha.
Hapo umefika sehemu yake. Karibu mbele. Karibu. Lakini bado hujaniambia jina lako.
Naitwa NURAH.
NURAH,
Ah, NURAH.
unamaanisha NURAH Ayub?
Eh, babangu anaitwa Ayub. Kwani wanifahamu?
Ndio, mamangu ameniambia kuhusu, lakini hilo tutazungumza baadaye.
Mbona wanichanganya? Ni habari gani hizo?
Tutalizungumza baadaye. Naomba tuendelee na picha.
Haya.
Kama utajali, naomba namba yako ya simu. Ah, asante.
Ha, tuendelee kunipiga picha basi, nachelewa nyumbani.
Okay.
Ameniambia hayuko tayari kwa sasa. Hakunipa sababu.
Jaribu kumuulizia kama
Kwenye mtu sidhani, ila yule ni mwanamke, ipo siku.
Hebu fanyia uchunguzi, kama ana mwanaume basi nijue cha kufanya.
Ila usifanye kitu kibaya dadangu.
Ndio sawa. Hivyo nadhani naweza fanya kitu kibaya kwa mwanamke nipendaye.
Abdul, nakujua kutoka madrasa, najua hasira zako ni fupi, huwezi kuzizuia.
Wewe niamini.
Haya, sawa, acha niende basi, nitaona siku nyingine.
Ah, sawa, haina shida.